Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOTV. Moja ya wadada mashuhuri kweli kweli kutoka nchini Tanzania, Hilda Newton, ambaye ana ushawishi mkubwa sana katika mitandao ya kijamii akiwa kama mfuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ameweza kudokeza umma kuhusu kuhama kwa mwenezi wa Bavicha Taifa ambaye aliweza kupigwa kofi pale mkoani Njombe na bodyguard wa John Heche. Nataka nikusomee kile ambacho Hilda Newton ameandika katika mtandao wa Twitter. Duru zinasema muda wote kuanzia sasa mwenezi wa Bawacha Taifa yule ambaye alidaiwa kwamba alipigwa kofi Njombe atatangaza kujivua wenye uenezi na wanachama wa Chadema. Cheke cheke linapita, lazima ngano itenge na magugu. Hayo ni maneno mazito kwelikweli kutoka kwa Hilda Newton katika mtandao wa Twitter, akidokeza umma kwamba mwenezi wa Bawacha Taifa atatangaza muda sio mrefu kujivua wanachama katika chama hicho cha Chadema na kuhamia katika chama cha CCM. Jina langu ni D wa KOTV, tukutane katika ulimwengu wa siasa. Lakini watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti katika swala hilo ambalo Hilda Newton ameandika katika mtandao wa Twitter. Wa kwanza anaitwa Oldie King anasema, Hilda, you should abide the politics integrity and political tolerance. Nenda soma article zilizoandikwa juu ya hili vitajenga. Kuna mahali hapako sawa. Wewe ni mwanasiasa mzuri, ila jifunze zaidi. Thank you. Lakini pia Emindewe anasema enendeni tu vizuri, wanaondoka wao kama wao. Kwa sasa kuhama Chadema ni kama kuhama kanisa Katoliki. Tunaumia siku za kwanza, lakini hatukosi mbadala wako na kanisa linaendelea tu. Lakini Alphonse Mayuga anasema kwani yule bado mwanachama wetu? Kwa hayo yote waliofanya alishapoteza sifa, asidai watu tena. Lakini Captain Man U anasema hawa watu so wajiondoe, wasitusumbue. Bahati nzuri tunawafahamu kwa majina yao vizuri. Lakini Six Bet anasema mwenyekiti wa Bawacha naye vipi? Maana yupo kimya sana toka alivyotoka kanda Nyasa, inasemekana na yeye anajiandaa kuachia ngazi. Lakini Thadei Mhabuka anasema namtakia kila laheri katika kwenda kutimiza malengo ya uongozi wa kupewa. Lakini David Nyomo anasema sisi tunasubiri wamalize wote, yani pajisafishe pote. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wametoa katika chapisho la Hilda Newton katika mtandao wa Twitter. Jina langu Diwa KOTV. Kama ni mara yako ya kwanza kujumuika nami katika ulimwengu wa siasa, tafadhali subscribe na turn on notification. Bye bye, ciao, kwa heri.